Dawa ya kulala, na endapo atakunywa hii dawa atalala siku nzima. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kumpa hii dawa mkuu, itakuwa njia rahisi ya kumchukua na kumshikisha ile fimbo. Hivyo swali ni je, tutafanikiwaje kumnywesha hii dawa?
Nadhani tumpe mama mkubwa, kwa kuwa yeye yupo karibu sana na mkuu, itakuwa rahisi sana kwake kumpa hiyo dawa.
Dubu, sijali una uwezo kiasi gani au una nguvu kiasi gani, ila nitahakikisha na kushinda siku ya mtihani, kwa sababu ninaamini Kitorondo amekuchagua wewe kwa sababu ya nguvu zako. Hivyo nitaenda kumuonyesha kama amefanya makosa kukuchagua wewe, na mimi ndio aliyostahili kunichagua. Na baada ya hapo nitahakikisha namrudisha Kitorondo wangu katika mikono yangu.
Mwalimu Moto, hicho chobeba ni kitu gani?
Dawa ya mkuu.
Ah, ni dawa ya mkuu. Kwa ndio unampelekea akanywe. Basi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba nitumie majani ya mzugu, alafu kisha rudi endelea na safari yako.
Sawa, hamna wasiwasi.
Sawa, basi hata dangu shikia moja afu wahi kurudi. Ashapata eh? Sawa. Basi mwaishie.
Hongereni sana. Hatimaye mmemaliza masomo yenu. Hivyo kila mmoja wenu amevuna kile alichokipanda kutokana na juhudi zake. Najua wengi akili zenu na mawazo yenu yako kwenye hiyo zawadi ya sanduku la nguvu, lakini hiyo wala si muhimu. Muhimu ni kile ulichokipata katika mafunzo ya hapa shuleni. Hivyo kama itatokea umeshinda, basi ni vizuri, na kama umeshindwa, basi usijisikie vibaya, kwa sababu mwisho wa siku mshindi ni mmoja tu. Hivyo haimaanishi kuwa walioshindwa hawana uwezo. Kwa hiyo mnatakiwa mjivunie kwa kile mlichokipata hapa shuleni, kwa sababu hicho ndio kilichowaleta. Hivyo hongereni sana na ninawatakia mtihani mwema.
Vipi Chobi, umejiandaje na mtihani? Au ndo ile kila mmoja avune alichokipanda?
Ah, babake ila Chingi wewe mnafiki. Sasa unamuuliza kuhusu kujiandaa kwenye mtihani, kwani huyu ana nguvu yoyote? Au unamuuliza kuhusu kujiandaa jinsi atakavyoshindwa?
Kweli maisha ni kama gwaride, ikisikika nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Hivi ni nani aliyetegemea kuwa Chobi wewe ndio utakuwa mshikamkia?
Hiyo inaitwa usinene ukamara, yaani usiongee ukamaliza. Kuwa na akiba ya maneno. Sasa ndugu yetu Chobi, wewe kilichokuponza ni kuwa naka kamdomo tu.
Unakumbuka uliniambia anayecheka mwisho huwa anacheka sana? Vipi? Hiyo kauli yako unayo au sio shida zako shachaga? Alafu nilisahau. Hongera bwana kwa penzi lako jipya. Maana umepata bonge la bwana. Mtu wa maana kabisa. Mtu ambaye mmeendana mpaka akili. Maana mpaka umemkataa Chobi kwa ajili ya Dubu, ni lazima na wewe utakuwa taila kama yeye.
Mandonga, ongea vyote nitakuvumilia, lakini usisubutu kumuongelea Dubu vibaya. Mbwa wewe.
Mwalimu Moto, kwani leo umetia nini huko?
Hapana mkuu.
Mbona chungu sana?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Mkuu ashakunywa ile dawa. Kilichobakia ni sisi tuende kumaliza kazi.
Hii ndo nafasi pekee iliyobaki na hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa tuwe makini kwa kila hatua na tunahakikisha tunarudi hapa na mama.
Mkumba, baada ya muda mrefu, leo ni nini kimekuleta mahali hapa? Au umekuja tena kuninyonya nguvu zangu? Sawa, fanya kama ulivyozoea.
Mama,
Wanangu.
Jamani, hatuna muda wa kupoteza. Tufanye tuondoke kabla Mkumba hajaamka.
Mama mkubwa, nadhani wewe na mama mngetangulia ili mimi na Aisha tumrudishe mkuu tulipomtoa.
Ina maana muda wote nilikuwa nimelala hapa? Au ile dawa aliyonipa Mwalimu Moto ilikuwa na kitu? Hapana. Mwalimu Moto hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Itakuwa ni uchovu tu wa kawaida. Mwamtumu, Nadhani umeshangazwa sana na ukimya wangu wa muda mrefu, na sikuwa na dhamira ya kukutembelea kama ilivyokuwa desturi yangu, ila tu nimepoteza ile fimbo, na hiyo ndiyo funguo ya kuweza kufungulia mlango huu. Lakini natumaini kwamba mimi na wewe hatutaonana tena, na wewe hauwezi kutoka maisha yako yote. Kwa maana hiyo wewe utafia humo. Lakini nataka nikwambie kitu. Nakupa hongera sana kwa sababu umezaa kijana jasiri, jembe. Amejitahidi kadiri ya uwezo wake kukupambania wewe, nia na mazumuni kukukomboa wewe mzazi wake, ila jitihada zake zote zimegonga ukuta, sababu mwamba huu aliyokutana nao sio maji yake, lakini ni kidume. Nasikitika kwa sababu hata mimi nilikuwa bado na hamu ya kuiona sura yako, lakini utanisamehe na hutoisikia tena sauti yangu kwenye masikio yako, kwa sababu sina sababu tena ya kurudi hapa. Kwa heri Mwamtumu.
Nataka nikamuue Mkumba kwa mikono yangu mimi mwenyewe, maana nafsi yangu haitalizika kama sintalipiza kisasi mimi mwenyewe. Na nataka alipe kwa mateso na machungu yote niliyopitia.
Sawa mama, ila mimi nina mpango.
Hongera sana mwanangu, hatimaye umemaliza masomo yako, na unajua ni kitu gani mama yako mimi nataka. Kitu pekee ninachokitaka kwako ni wewe kushinda na si kingine.
Usijali mama, hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Hakuna yoyote atakayeweza kufua dafu mbele ya Mandonga mtu kazi. Hivyo wewe subiri tu ujionee show. Yaani afile munu asigale munu. Bendera chuma, mlingoti chuma. Show show.
Hapo ndo ninapokupendea mwanangu, na wala hujawahi kukubali kushindwa mwanangu. Wewe ni kama mimi tu, ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa ngoja nijiandae kumwaga uno mwanangu, pale utakapotangazwa mshindi. Yani ni mtu watu wanasema mtu na mwana, mtu mtu mama na mwana.
Mama. Umu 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 umu.
Oh mwanangu, nimekumisi sana.
Nilikumisi pia mama.
Vipi lakini mwanangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mama.
Na vipi kuhusu masomo yako?
Safi tu. Nashukuru kuwa mzima mpaka leo hii nahitimu.
Hilo ndio jambo la kushukuru mwanangu. Hivi vingine ni mbwembwe tu. Muhimu ni kile ambacho umejifunza kwenye masomo yako, maana hicho ndio ambacho kitaenda kukusaidia kwenye maisha yako. Na hiyo zawadi ukipata sawa, ukikosa usijisikie vibaya mwanangu, kwa sababu umekuja kujifunza na wala sio kushindana. Hivyo kwa kufanikiwa kuhitimu tu, wewe tayari ni mshindi, na mimi najivunia hilo mwanangu.
Asante sana mama. Asante.
Baada ya kipindi kirefu, na leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya watoto wetu, na wote tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu kwa kuhitimu masomo yao. Na kama ilivyo kawaida yetu, siku ya mahafali huwa tunafanya mashindano ya kutafuta nani mwenye nguvu zaidi, na huyo atakayeshinda basi atajishindia sanduku la nguvu. Na hatuna tena muda wa kupoteza. Tunaenda kuanza zoezi letu sasa hivi. Ila wazazi wote hapa nimewaona, na mzazi wa Chobi nimeongea naye, najua kwa nini hajaja. Ila Dubu sijamuona mzazi wako. Ina maana mzazi wako naye ni kilaza kama wewe? Hata siku muhimu kama ya leo ameshindwa kufika kwa wakati. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwapanya hata siku moja. Na hatuna muda wa kumsubiri. Tutaendelea na zoezi letu. Atakapowahi ndipo hapo hapo, na akichelewa atapata ratiba. Sasa basi, mutatoka mbele wawili wawili na kupambana, na atakayefanikiwa kushinda basi atapambana tena ili kumtafuta mshindi mmoja tu. Chobi na Chingi, piteni mbele. Chingi, rudi huko. Kitolondo na Mandonga, piteni mbele.
Kitolondo, ina maana wewe na Chobi mmepona au? Ah, mnajifanya wajanja eh? Sasa hata kama mmepona, lazima mimi ndo nishinde.
Unakumbuka nilikwambia anacheka mwisho ndo anacheka sana. Kula chuma iko.
Isondo na Dubu, piteni mbele. Mpo tayari?
Wamekosea sana kwa kupanga na mimi. Maana leo sicheki na wowote.
Ndizi yangu ilikuwa hapa iko wapi?
Isondo, rudi huku. We Dubu baki. Chobi, pita mbele.
Utanisamehe sana Chobi, sikuwa na mpango wa kushinda leo, ila nina mpango wangu ambao ili utimie lazima nishinde. Hivyo samahani sana.
Chobi, rudi huku. Kitorondo, pita mbele. Unasemaje?
Hapana mwalimu, mimi siwezi kushindana na Dubu.
Nadhani sasa huu ndo muda wa kumkaribisha mzazi wangu.
Dubu, ina maana wewe ndiye mtu wa nguo nyeupe?
Mkumba, mbona umeshtuka? Ulizani nitafia mle ndani? Kwa hiyo Uliamini yale yote ulionifanyia yatapita hivi hivi tu? Umeniteka na kunifungia miaka yote hii. Umezinyonya nguvu zangu na kuzitumia kwa manufaa yako binafsi. Ulizani yote haya yangepita bure? Siku zote dhuluma humpa mtu ushindi kwa muda tu, ila haki inasimama milele, na siku zote mwisho ubaya ni aibu. Hivyo basi, acha ulipie kwa maovu uliyoyafanya.
Mwalimu Hajira, ina maana na wewe unanisaliti?
Mimi sio mwalimu kama unavyofikiria, na pia sijaja kwa ajili ya kufundisha, ila nilikuja kwa mission moja tu ya kumwokoa mama yangu. Hivyo na mimi pia ni mtoto wa Mwantumu.
Mwalimu Joa, hata na wewe pia?
Na mimi pia sio mwalimu kama unavyodhania. Nimekuja hapa kwa kazi hii moja tu. Nimekuja kumsaidia mdogo wangu.
Kazi yetu imeisha sasa, na hatimaye wameoana wenyewe kwa wenyewe, na wanafunzi wote wataenda majumbani kwao, eneo lako litabaki huru.
Pole sana Mwantumu. Sikujua kama umepitia yote haya shoga yangu.
Asante sana kipenzi changu, ila cha kushukuru ni kwamba niko hai.